Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Paula hapa pamoja na Team Zari.
Kalembo haka. Yep.
Bwana, Paula kumbe ana upaja.
Ndugu yangu wewe unatenda dhambi wewe. Unatenda dhambi.
Amna sasa anatupigia picha lazima tuone.
Unatenda dhambi. Yaani Mungu katika vitu ambavyo alikataza na akasema amwangaliaye, baada ya kuja Yesu kwa Kristo alisema kwamba hivi, mmeambiwa msizini. Aliwaambia kwamba mmeambiwa na nani? Kwa sheria za Musa. Mmeambiwa msizini, lakini mimi nawaambia hivi, amwangaliaye mwanamke na kwa jicho la kumtamani, huyo tayari ameshazini naye na adhabu yake iko pale pale. Kwa wewe ndugu yangu,
Kwa ukimwangalia tu mtu kwa kumtamani, wewe umeshalala naye tayari.
yani umeshalala naye tayari. Huyo alikuwa ni Yesu baada ya kuja. Mmeambiwa msizini, zile sheria za Musa ambazo alipewa na Mwenyezi Mungu kwamba msizini, ndio amri zile 10 za kwa Kristo zilikuwa zimeandikwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Yesu alipokuja akamwambia mmeambiwa msizini, lakini mimi sasa nawaambia amwangalie mwanamke kwa jicho la kumtamani, wewe umeshazini naye tayari. Umeshazini na Paula. Umemchukulia Rayvanny hivi hivi ndugu yangu. Umemchukulia Rayvanny. Rayvanny, kuna kijana hapa amekuchukulia mke wako. Kwa hiyo kwa njia ya matamanio, kwa dhambi yako.
Kwa njia ya matamanio. Mimi sijamtamani. Sijamtamani, ila nimesema upaja huu unang'aa kwa sababu upo unaonesha, unatoa.
Unapunguza sauti. Unapunguza sauti. Unapunguza sauti. Mungu ameshaongeza kwenye daftari lako dhambi nyingine. Kwa hapa Paula of course tunaweza kusema kwamba katika watoto ambao wako vizuri, kameumbika vizuri. Mimi na sitaki kuonyesha dhambi, kako vizuri by the way. Unajua ndio maana hata Rayvanny kaweza kujishikisha pale, kashaweka kambi, kaweka ngome pale. Katoto kako vizuri kiukweli. Nahisi hata Rayvanny akiangalia mtoto sasa huyu na Fahyma anakalishwa mbaya sana kama katoto. Katoto kana shape. Na huyo mtoto ana mwili kama mamake.
Na asipofanya mazoezi huyu atakuwa tukunyemeti.
Ikitokea tu aka mimba ya kwanza hii hapa, alafu akajifungua asifanye mazoezi. Tunamuona mbali sana.
Shilole huyu hapa.
Shilole kabisa huyu hapa. Yaani Shilole huyu hapa kabisa. Kwa hiyo lazima ajitahidi ili kuweza, na useme tu ndio hivi mastaa siku hizo wameshaku.
Kwa maana yake huyu ana mwili wa unene.
Ana mwili mkubwa kama mamake. Kwa hiyo useme tu mastaa wana kama kini sana.
Mama yake si unamuona vile anavyopiga mazoezi lakini mwili ndio ule.
Lakini bado uko vile vile, ujiuza kila siku gym, yani kuanzia siku zote za wiki yupo gym, lakini bado tu yuko vile. Je, asipofanya mazoezi manake tunaweza kumuona mbali sana. Kwa hiyo hapo lazima kajitahidi sana kufanya mazoezi ili bado asili, bado mdogo, anajiona si bado mdogo, mifupa bado milaini, lakini kishaanza kukaza na anakimbilia kwenye mazoezi ili nibaki ni maintain kuonekana bado nalipalipa mjini, kumbe sisi tumeshakujua wewe ni wa zamani.
Lakini mtoto bado hajaanza mazoezi.
Asivyo
Kwamba umri ukionekana sasa unatupa mkono sasa.
niende mazoezi nikazeeka, kwa niona mimi ni mzee. Kumbe sisi Wakongo tunakujua wewe ni mzee tu. Hata ufanye mazoezi unajua huyu ni huyu, mimi namjua huyu. Umeona mwanamke yule mzee yule tunamfahamu. Kwa Paula Silvia anajiona bado yuko soft, mifupa milaini kiasi kwamba ukimkunja kabisa kusema kutaka kumkata anaweza katika, kwa sababu miaka 19 mifupa haijakomaa vizuri. Ukipiga ngumi ya hatari ya ujazo utasikia kate, mfupa umevunjika kwenye bega. Kwa bado mtoto mdogo, mlaini, soft, makini sana. Usiombe kutwa na Bwana Pepsi.
Zari Nation hapa bwana wameweza kumposti huyo mtoto na kuja na kusema kwamba Pau wangu anang'aa.
Ni hatari.
Anang'aa sana.
Katoto kazuri. Rayvanny hapa akiona mtoto huyu anafurahi sana.
Nafurahi sana.
Anasema kwamba ya nimepata
Kumbe mwanangu Rayvanny hajakosea.
kuona mtoto huyu. Alafu anakapenda sana.
Kwenye kuchagua.
Yaani aka wanasema tu nini nini, lakini Rayvanny anampenda sana.
Amefika.
Nakumbuka juzi ile kwenye Big Sunday Live aliweza kuuliza swali kwamba kati ya Fahyma pamoja na Paula yupi ambaye ulikuwa unahisia una feeling naye kabisa zile? Akasema kwamba hiyo ni ngumu kuelezea, ni ngumu sana kuelezea, kwamba ni
Alafu jamaa kitu ambacho nimeshagundua anachenga sana kuongea neno baya kwa Fahyma.
kwa Fahyma ya kwa sababu ana mtoto wake. Yaani unajua ukianza kumwongelea mtu ambaye umezaa naye kwamba yule bana hajui chochote. Hajui chochote, yule bana yule shage hana issue. Rayvanny anatumia akili sana. Kwa hiyo Kenya akisema kwamba unajua masuala ya mapenzi, nikianza kuelezea kwamba kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Paula yuko hivi, ana hiki ana hiki na hiki. Pia kuna vitu ambavyo Fahyma anavyo Paula hana.
Hana.
Kwa hiyo wote siwezi kukaa akaulizwa kwa basi hebu ukiamua basi utoe max utatoa ngapi kwa ngapi kati ya 10? Akasema kwamba kuna mwingine ana 10 ya 10, kuna mwingine ana 5.
Sasa hakutaja ni nani ambaye ana 10 ya 10 na mwingine ambaye ana 5. Watu wakajiongeza yule mwacha ndo ana 5. Kwa sababu kama angekuwa na 10 ya 10 maana yake unamkubali kwa asilimia zote, ungebaki naye. Lakini kwa sababu umesema 5 na mwingine 10, basi mwenye 10 ni Paula. Na wakamtega tu. Kwa hiyo ukipata mchongo mchole mtu 3 8 unayemchola, akasema Paula. Sasa basi ndio mwenye 10. Kwa hiyo Paula ndo anapendwa sana sasa hivi.
Niliona pia kwenye The Joint ambao wanafanyaga kina Sallam SK walimuuliza Rayvanny akasema, akaambiwa bado, akaulizwa bado nampenda Faima, akasema sasa naomba mnieleweshe kumpenda kwenye engo ipi?
Yep. Okay. Kabisa.
Kwa hiyo naona kabisa si mtu wa kukurupuka, hamna, simpendi.
Yeah. Yeah, yule simpendi yule.
Una kumpenda kwenye engo ipi?
Lengo ipi? Kwamba kwa sababu kama nampenda kama mzazi mwenzangu, ananilea mtoto wangu vitu fresh, lakini
Lakini kumpenda kimapenzi.
sitaki tena hisia, sina hisia naye tena za kimapenzi, sitamani tena kuwa naye. Unajua zile kama Ben Pol alivyosema, alivyokuwa anamwambia Anerlisa, alisema alipoulizwa kwa kuhusiana ni Anerlisa akasema kwamba nani Anerlisa, sina hisia naye kabisa. Ben Pol, Ben Pol anasema kwamba nani mwanamke gani yule Anerlisa?
Namna gani Ben Pol?
Kumbe huyo sina hisia naye kabisa. Yaani si nikwambieje, yani unajua yani Watanzania lazima Watanzania wako na mambo. Yaani si nikuelezeje? Yaani wajifanya kama vile yani wanashinda kuelezea ili uweze kumuelewa, na kwamba si nikuelezeje uweze kuelewa kwa haraka. Sina hisia naye yule mwanamke. Kwa hiyo akasema kwamba yeye na huyo mdada Anerlisa sasa hivi hafili chochote yani kwa naye, yani kama vile anakula, yani unakula ugali alafu unakuwa unahisi unakula godoro, yani hakiingii kabisa.
Haya maneno yako.
Hamna, yani maana yake mtu sina hisia naye, yani unajua unakula kitu alafu unahisi kama unakula kitu kingine kabisa.
Ushika kula wali una mafua.
Yaani unahisi kama vile unakula majitu fulani yale yanayowekeka kwenye mara TV yale majitu yale yanayoshikia kwenye TV huko au kwenye redio unakuta wameweka huko na huko pembeni yale manani yale meupe yale. Unakuwa unahisi hivyo sasa yani. Hayana ladha yani. Kwa hiyo Anerlisa na anakuwa na Ben Pol anakuwa na mwisi hivyo nani kama vile unakula ugali kama godoro, yani hata sisi chochote. Namna gani hapo?
Bongo. Alisa anaweza kujilaumu, bongo.
Hapo Anerlisa alikuwa anakuta alikuwa anagharamikia kila kitu mpaka na ndoa anakuta ni yeye mwenyewe aligharamikia kila kitu. Mwisho wa siku mwamba
Sasa nisikie hivyo eti nani ndoa aligharamikia Anerlisa.
sana hela. Sasa Ben Pol yule mwanangu sasa alikuwa ameshaacha na muziki kabisa. Asije karudi yani na karudi tena kwenye movie. Mbona mnafanya hivyo? Anaigiza kistaarabu sana. Nampenda Ben Pol.
Baada ya Zai Nation kuposti huyo akasema kwamba huogopi kushtakiwa kutumia picha mtoto wa mama mwenye matangazo. Eti huyu hapa Zai Nation akaja akasema atashtaki wangapi?
Kama unatumia picha.
Ule wimbo haujafutwa bwana YouTube.
Aligoma, nimepita, hataki kabisa yule, hataki kuelewa kitu chochote. Yule anaonekana Shebilavu anajua sheria, alafu kuna mtu anamjaza au anakuta mshua wake ni ndio mkuu hata wa kitengo cha katiba.
Anajua sheria. Sheria. Na kijana lazima aogope. Kijana kweli kamebeba.
Mbona kanajiamini? Utakuwa ujikubali, utakuwa ujikubali.